Hapa Germany nilitukana mtu hapa Germany tarehe 12. Mi tarehe 12 nilikuwa Mombasa. Tarehe 12 nilikuwa Mombasa. Kama sio Mombasa ilikuwa ni Nairobi. Nikitembea huko Mamudhurwa. I was doing charity work most of the time. Hata sikuwa na time ya kutukanana. So hizi kesi za polisi hazitawaisha. It is just going to be barua after barua, barua after barua, barua after barua. Hazitawaisha. Because si, TikTok si hami. TikTok sio ya mama ya mtu. Na hata tarehe 12, I have videos here. I have videos of that day. Niko na videos hapa what I was doing. Tarehe 12 nilikuwa wapi? Hebu niangalie kwa hizi videos zangu. Tarehe 12 nilikuwa wapi? Where was I? Tarehe 12. Cause nilisafiri tarehe 13 back to Germany. Hata kama ni kudanganya, hata kama ni kazi mmekosa, you are really wasting a lot of time. Wapi? Live center. Mtu toa hizo videos wapi?
Darf ich jetzt?
Hebu nione tarehe 12 nilikuwa wapi? Why I cannot replay here? Live events. iPad haionyeshi. Where is my other phone? Pilot, give me the other phone. Hinter dir. You take shower, we go out.
Shower.
Yeah.
I'm clean.
We are from swimming.
Yes, I'm clean. Perfect cleaning.
Let me see if I can get hold of my data on the 12th. Hiyo tarehe 12 polisi wananiandikia sijui nimetukana nani. Hii account inajiitaje? Nyako Pilot 1. I've called them. They have told me to call on Monday so they can explain to me what happened, because mimi sitajipeleka polisi na hata sijui ni nini inaendelea. I know nothing about that shit.
Ich muss email. Forgot password. I don't even know the email. Forgot password. Email. Hebu nione tarehe 12 nilikuwa nafanya nini. I'm always very busy. I don't keep my record. 1834. Hebu tuone tarehe 12 nilikuwa wapi. Aya, let me check what I was doing on the 12th. Hii ni account gani? Haifungui, inafungua account different. I cannot open that TikTok account here. Hii account imefungwa juzi. I cannot open it. Why I cannot open it? Kenyans, hamtafaulu, mnajisumbua. What God has blessed, nobody can destroy. What God has blessed, nobody can destroy. Mnakimbizana na God. Mi ni God amenibless. Mnakimbizana na God. Mi ni God amenibless. Yawa, I don't know. That's the account on my phone. But anyway, nilikuwa Spar na Obinna. I will update you what will happen. I will call the police on Monday wani explainie because me sikuwa Germany hiyo siku mnani accuse nimewatusi. Hata kama mimi ndio ninapenda kutusi watu, I don't think I have that energy kutukanana kila siku. Na mimi ukinitukana on my live, I will give you back what you deserve. And if you think you can use that against me, I'm sorry. I don't call anybody to come on my platform kunitusi. I don't do that. Ukikuja kunitusi kwa account yangu, nitakutusi back and there is nothing you will do about it. Person who put up the case is not written. That is anonymous. I will get to know about that on Monday. I'll call the police on Monday. Wanielezee what is it all about, because hata mimi niko green. Sielewi. Tangu nikuwe na case na Chokuu, I learned a big lesson. I learned a big lesson from that shit. I almost passed away from that shit. Yeah. 12 ya this month. 12th ya this month. Saa 6 za usiku. 12th this month, saa 6 za usiku nilikuwa na Lady S Oyster Bay. Tukikula. I didn't even come live that day. I didn't come live at all on that day. Anyway, I just wanted to let you know that wenye wanajaribu kuni destroy, I'm stronger than that. I'm stronger than that. And if your intention is to let the German police to deport me back to Kenya, haiwezi make. Me, I'm here because of my children.
Once you have children with white men, you cannot be deported. The law, the German law will protect you until you die. So kama hiyo ndio intention ya watu wengine that mnaandika barua nikuwe deported, it is impossible. Mimi nimezaa na wazungu. The German law protects me until I die, until I will be put in the coffin. So if you guys are working hard for my deportation, kitawaramba. Siendi popote. I am in Germany because of my children. My children are my blood. Hakuna mali nitadeportiwa. Work hard to get me deported. Work very, very hard. It's not gonna happen. I am protected by the German law. Hata nikiua mtu hii Ujerumani, they will take me to their jail. I will serve term hapa Germany, sio Kenya. Because of why? Because my children, I have a German child. The fact that I have a German child binds me to Germany. I become a German automatically because I have a German child. So, hizo vitu mnajaribu kufanya, kitawaramba, kitawaramba tu sana. You are working so hard to do things that are impossible. Endeleeni hivyo. Mtapata majibu. Mara court case, mara nini, mara account imefungwa. TikTok pia sihami. TikTok sio ya mama ya mtu. Hata nikuwe na 10 viewers, sihami nyoo. Mshahamisha viewers. Sihami nyoo. Chukueni viewers muende nayo. TikTok sihami. Si viewers ndio tatizo? Chukueni muende nao. Take the viewers and go with them like I care. Si viewers ndio ilikuwa inaleta tabu? In 2 minutes, 6,000 people are watching me. That was the pain. So why don't you just leave me alone? You have closed the account, viewers are gone. Si mniache? Isn't it is not enough? Viewers wameenda, account imeenda. Watu wananitesa juu niko na viewers. Viewers. Why don't you work hard to get where I am? Upate hao viewers vile mimi ninapata. What do I do differently on TikTok that people love me? Why don't you just be creative on your own and get viewers? Kwani viewers waligeuka chakula, watu wakakula? Viewers wamegeuka food siku hizi kwa TikTok. Wakimaliza kuniwatch na kuwa millionaire. Hii wivu yote ni ya viewers. Account zangu zinafungwa usiku na mchana. Every day account imefungwa. Every day niko na kesi polisi. Kila siku niko na kesi polisi. When is this shit going to end? And very soon ninaanza mchango. I will put up the pay bill number. Watu waanze kuchanga.